Sio hilo tu, lakini afya yake ibadilike, ajisikie yuko vizuri, nguvu, na aweze kufanya yale aliyokuwa hayawezi kuyafanya. Kwa hiyo tukipata mtu hajapona, ndio maana nawakumbuka wote kama namba 3, na tumejaribu hesabu fulani, naamini muda si mrefu tutakutana naye, tutaangalia. Kuna dada mmoja kutoka Tanga ambaye bado, lakini nimemwomba tukutane. Kuna dada mmoja kutoka Mara. Huyu kijana wa Arusha siko naye makini zaidi kwa sababu najua kinacholeta ile ni kitu gani. Lakini hawa watatu kwenye tafiti yangu ya miaka mingi na watu wengi hawa waliokuja mwisho, siwezi kulala na siwezi kufurahi kuona kwa nini hawajapata kile ambacho wanachokitumia. Tukutane. Watu wengi tunakutana, tunajikuta wanachofanya sio ninachowaeleza. Napata wakati mgumu. Tumeandika kwa Kiswahili, tumeandika kwa Kiarabu, tumeandika kwa Kiingereza, tunamueleza mtu, lakini unakutana naye anafanya vitu tofauti kabisa, unashindwa kuelewa tatizo ni nini. Kwa hiyo nitatumia safari yangu hii ya tarehe 18 nitakuwa Dodoma, Mungu akipenda. Wale watu wa Dodoma ambao wako pale, tutakuwa na fursa ya kukutana, kuzungumza, na kama nitaendelea na safari za sehemu zingine itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini baada ya ziara yangu tutaanza kuleta utaratibu mpya, namna gani tunajibu kupitia vyombo sasa vya TV, namna gani 4A9 inaweza kuwa ni msaada mkubwa kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Asubuhi nimepigiwa simu nikaambiwa T.R.Msigwa, bado miaka 7 watu watangaze dawa ya VVU. Nikwambia unapata wakati mgumu kwa sababu gani? Sio mbaya miaka 7 vizuri uwepo au awepo wanaotangaza, lakini unapata hofu ya nini juu ya jambo hilo? Mimi naijua Tanzania vizuri zaidi kwa sababu hata kipindi kile unaenda kupiga kura unaona sura ya mtu mmoja huku kwingine hakuna kitu. Nilikuwepo, niliyaona hayo, niliyaona mengi mpaka hapa nilipo leo. Najua mengi sana. Sina hofu na jambo hilo hata kidogo, kwa sababu najua nachofanya, nafanya nachojua, na sina hofu juu ya hilo hata kidogo. Leo kuna dawa za moyo, leo kuna upasuaji wa moyo. Unafikiri wote wanaweza kulipa gharama hiyo? Mzee mmoja ananiambia kutengeneza ile pipe kuweka namna gani wanafungua pale ni milioni 9. Unafikiri wote wana milioni 9? Kuweka betri ni milioni 29. Tena katika hospitali ambazo ukitizama zinapata msaada wa ruzuku fulani inawezekana unapata, lakini gharama hiyo unafikiri wote wana milioni 29? Unafikiri wote wanakufa wameshika milioni 29? Mi sina hofu na nchi yoyote kutangaza dawa, kwa sababu dhamira yetu ni kuwafanya ndugu zetu wapate mafanikio ya kutosha. Ninachojua kinachoidhuru Afrika ni roho mbaya na uwezo mdogo wa kutazama. Waafrika wengi upeo wao ni hafifu mno. Utamwona mtu ana kikofia kikubwa.